Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Kilimo Mhandisi Dr. Charles Tizeba ameongoza mamia ya waombolezaji kuaga miili ya watumishi watano wa Wizara ya Kilimo waliofariki kwa ajali ya gari tarehe 21 Oktoba 2018 katika kijiji cha Njiri wilaya ya Manyoni mkoani Singida wakiwa safarini kutokea jijini Dodoma kuelekea mkoani Shinyanga na Mwanza kikazi. Dr. Tizeba amelitaka jeshi la polisi mkoa wa Singida kutoa taarifa zilizo sahihi tofauti na taarifa walizozitoa awali za ajali hiyo, kwani zinakinzana na maelezo ya dereva wa lori ambaye amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Manyoni. Vile vile kuna kinzana na maelezo yaliyotolewa na mashuhuda waliopo katika eneo la ajali hiyo.
Na nimesikia taarifa iliyotolewa na polisi wa mkoa wa Singida, lakini baada ya kupita eneo lile la ajali, kuzungumza na mashahidi waliokuwa pale, kwenda hospitali kuzungumza na yule dereva, naomba niseme maneno yafuatayo. La kwanza, kauli iliyotolewa na jeshi la polisi wairudie tena, waende wakafanye utafiti wa kweli. Ndugu zangu waombolezaji, ndugu zangu wafiwa, nimezungumza na watu walioshuhudia tukio. Ni kweli Mshumbusi alikuwa na overtake malori mawili, ni kweli, lakini huyu aliyegongana nao wala hakuwa barabarani kwamba wanakutana, alikuwa amepaki pembeni na wenzake. Magari haya yalipokaribia, akawa anahama kutoka upande wa kushoto wa barabara, anakatiza magari yanayokwenda, anahamia upande wa kulia wa barabara. Kwanza alikoswa na gari la kwanza lile la mbele kumgonga, halafu hii gari ya Mshumbusi iliyokuwa pembeni ametokea mbele ghafla mbele ya ile gari, ndio akawa hana namna ya kufanya isipokuwa kugongana. Pale mahali ni tambarare, na kama lingekuwa ni gari linalotoka mbele angeliona hata akaingia polini. Lakini wako watu wanahukumu, wanasema maneno mengi na statement za uongo kwamba alikuwa na spidi kubwa, alikuwa na reckless driving. Jamani, narudia tena, polisi fanyeni kazi yenu nzuri.
Watumishi hao walioagwa kwa kupoteza maisha kwa ajali ya gari ni dereva mwandamizi wa Wizara ya Kilimo ndugu Abdalla Selemani Mushumbusi mwenye umri wa miaka 53, afisa kilimo wa wizara ndugu Charles Joseph Somi mwenye umri wa miaka 33, mkemia daraja la kwanza ndugu Erasto Isaac Mhina mwenye umri wa miaka 43, mtakwimu daraja la kwanza Bi Esther Tadayo Mutatembwa mwenye umri wa miaka 36 na mhasibu daraja la pili Bi Stella Joram Osano mwenye umri wa miaka 39.
Sijui mimi Mshumbusi hakuwahi kuniendesha, kwa hivyo siwezi kucomment chochote, lakini kwa hili naomba tu tutende haki. Kama ni bahati mbaya imetokea, sasa asiunganishiwe makosa ambayo hakuwa amefanya.
Aidha, Mhandisi Tizeba ametoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na watumishi wote wa Wizara ya Kilimo kwa kupoteza nguvu kazi ya taifa.
Tumie nafasi hii kuwapa pole sana wafiwa. Sisi kama wizara tumefiwa ndio, lakini na hakika mtu aliyepoteza mke, mtu aliyepoteza mume wake amefiwa zaidi kuliko sisi. Jana nilipita pale kwenye eneo la ajali yenyewe, nilipoteza kama dakika 45 nikiongea na wananchi walioshuhudia tukio. Lakini nitoka pale nikaenda hospitali ya wilaya ya Manyoni kuzungumza na mhanga mwingine wa ajali hiyo, dereva wa lile lori ambalo waligongana nao. Pia nimekuwa nasoma katika mitandao ya kijamii maoni mbalimbali ya wananchi jinsi wanavyotoa hukumu, kwa sababu wako ambao wameenda mpaka ngazi ya kuhukumu nani mkosefu, nani kasababisha.
Ajali hiyo iliyohusisha roli la mizigo na gari ya serikali STK 8925 iliyokuwa na watumishi hao watano ambao walikuwa safarini kuungana na ujumbe wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa maandalizi ya utekelezaji wa mradi wa kuanzisha viwanda vya kusindika mazao.